Akasema Jibrilu kumfahamisha Bwana Mtume, ama hii mito miwili ya ndani ni mito miwili ya peponi na mito miwili ya nje ni mito Naili ya mto Yufrati. Na katika mapokezi mengine, hakika Bwana Mtume alimuona Jibrilu mbele ya mti wa Sidratul Muntaha amekuwa na mbawa 600, na kila mbawa moja miongoni mwa mbawa za Jibrilu zaweza kuziba mbingu. Kupuputika katika mbawa za Jibrilu makuba ya lulu na yakuti, hakuna awezaye kujua ni lulu gani hiyo wala ni yakuti gani hizo, isipokuwa ni Mwenyezi Mungu mtukufu. Kisha Bwana Mtume akashika ufunguo wa Kauthar mpaka akaingia peponi. Msikilizaji, Mtume anaambaamba na mtu wa Kauthar, thumma dakhala ila aljanna, kisha akaingia katika pepo. Wasikilizaji, Mtume huko peponi akaona ndani mwa pepo hapana jicho lililopata kuona kitu kizuri kama pepo, wala hapana sikio lililopata kusikia sauti nzuri za vinanda vizuri vizuri kama vya peponi, wala hapana mawazo katika moyo wa mtu kuwaza pepo iko hivi wala vile. Na
Allah